Kupungua uzito ni kitu rahisi sana, ila kupungua mafuta ni kitu kingine. Yaani wengi huwa wanachanganya, hawajui wanataka kupungua uzito, wanataka kupunguza mafuta. Kilichofanya una kitambi hapa, una tumbo kubwa, sio uzito ule, yale ni mafuta. Kilichofanya una mapaja mabaya, una shepu mbaya, sio uzito ule, yale ni mafuta. Kilichofanya una shingo ya raundi, una mikono hivi Christian mother arms, ni mafuta, sio uzito ule. Sawa. So kwa kuanza kufocus na kupungua uzito baada ya kupungua mafuta, na ni problem. Kuna kitu kinaitwa triglyceride. Unakula sukari, unakula matunda, unakula asali, keki, chocolate, wali, ugali, chipsi. Single day haijapita bila kula hivyo vitu. Chapati your fave, maandazi usikwambie, haijapita siku jala hivyo vitu. Unafanya calories deficit. Kupungua uzito ni rahisi sana. Run, luka luka, calories deficit, unajinyima, unashinda njaa, maskini ya Mungu. Umekula matakataka bado unaingiza kwenye risk ya vidonda vya tumbo, kupata acid reflux kwa sababu unahesabia calories kuliko quality ya chakula. Unachukua chochote ambacho kina calories ndogo, kitu ambacho ni kibaya. Uko busy kukimbia na kurukaruka. Unasababisha inflammation zaidi, unapoteza maji, unapoteza misuli, weight inashuka, unasema yes, I achieved everything. Kilichofanya uambie ufanye mazoezi, kilichofanya unapata pressure, shambulio la moyo, sijui stroke, sijui kidney issue, sijui fatty liver, ni kwa sababu una mafuta mengi na sio kwa sababu una uzito mkubwa. Yes, hayo mafuta ndio yamechangia kwenye kuongezeka uzito. So focus na kupunguza mafuta na sio kupunguza uzito. Acha kutegemea scale kama kipimo namba moja cha wewe kupungua. Acha kutegemea scale. Najua namba ina matter, lakini for now acha kutegemea scale. Wakati unafanya mazoezi unasema unavyo lift vitu vizito na kitu kinaitwa protein synthesis. Kinatokea ile misuli inakuwa mikubwa, misuli inakuwa strong. So ukipanda scale, scale yako haishuki. Lakini wewe unachanganyikiwa, oh, kilo hazipungui, sipungui, lakini nguo zinakutosha. Unajisikia vizuri. Hali yako sio mbaya kama zamani. Magoti hayaumi tena, viungo haviumi. Kwa nini usiwe grateful kwa kila step unaichukua? Kwa nini usiwe grateful kwa kila matokeo madogo unayoyaona? Wewe unakuwa unachanganyikiwa na vitu vidogo kama skeli. Zamani ulikuwa ukitembea tu kidogo, moyo unapiga kama unataka kupasuka. Lakini sasa hivi you are easy, unapanda ngazi, unatulia sekunde 5, sekunde 10, ume breathe in, hauna pressure kama zamani. Anza kucount vitu kama hivyo. Na acha kupungua kama ni kupungua uzito ni kitu rahisi sana kuliko kupungua mafuta. Na niamini mimi, wengi mnataka kupunguza mafuta kwa sababu hichi kitambi ni mafuta, sio uzito. So focus na kupunguza mafuta, acha kuzingatia sana scale. Focus na kufanya vitu vya msingi. Lift weight, kula protini, lala. Acha kula vyakula vya wanga. Sikwambii ufanye calories deficit kwa sababu parachichi na calories nyingi kuliko biskuti. Kemikali zilizowekwa, sahau kuhusu sukari, sahau kuhusu ngano. That thing is going to inflame your gut. Inaenda kuharibu tumbo lako. Na unakunywa antacid, sijui vidonda vya tumbo, madawa vidonda vya tumbo, PPI and everything. Ndio maana bado huponi.